Mungu anazingatia majira na Mungu anayatazama majira, na Mungu huwa haendagi kando ya majira aliyojiwekea. Na tunajua kwamba sote tumeumbwa kwa mfano wake. Kuna kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamke na mwanaume na akatufanya tuwe very special kwa sababu tumeumbwa na yeye aliye special. Amen. Na zaidi ya yote tumechukua nguvu za Mungu kwa sababu ya ile image ya sisi kuumbwa kwa mfano wake. Tumechukua hiyo namna, tumechukua hiyo sura. Na kwa sababu hiyo kuna yale ambayo yanapaswa kuyaangalia kwa ndani sana, tena tunapaswa kuyaangalia kwa makini sana. Moja ya mambo hayo ni majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira sio kitu ambacho kinazingatiwa na watu wengi, lakini wengi kwa kutokuzingatia majira, hasa haya majira ya kimungu, kwa maana majira yako mbalimbali. Hata tumetoka sisi mwezi wa 5 na wa 6 tulikuwa tuna majira ya baridi mno, na majira ya baridi kwa kikawaida, wacha ya Mungu, yanakujaga na namna iliyo tofauti na majira mengine ya joto. Hata uvaaji unabadilika kwa sababu ya majira. Majira ya baridi kuna uvaaji wake, majira ya joto kuna uvaaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukivaa kwa majira ya baridi kwa namna ya majira ya joto, maana yake ni nini? Maana yake unataka kulazwa hospitali, unataka kuugua, kwa sababu si shetani, ni kwamba umeshindwa kutambua majira na namna ya kuenenda katika hayo majira. Kwa muda huu mfupi nitakao kusalimia nao, nataka tuangalie sana eneo hili la majira, na nikasema kwamba unapaswa kuelewa kwamba kuna majira, unapaswa kuyajua majira yaliyo katika maisha. Na kwa mujibu wa Biblia ukisoma utakuta kuna majira kama manne matano ambayo usipojua kwenda ndani yake ni vigumu sana kwa Mungu kuinvest katika maisha yako. Amen. Nimekuja kutambua Mungu apate kuinvest katika maisha ya mwanadamu, lazima mwanadamu awe katika majira yake. Amen. Lazima awe katika majira yake. Lakini sisi tunajua Mungu anaweza akainvest tu wakati wote ule, au kwa namna yote ambayo sisi tunaitaka. Na hapa ndio nimekuja kugundua kundi kubwa la wao wanaojiita waaminio au waliookoka wakipotezana na Mungu kwa sababu walianza kupotezana na majira yake. Amen. Na kwa sababu hiyo manunguniko yamekuwa ni mengi. Mbona Mungu hajanitendea hiki? Mbona Mungu hajanifanyia hiki? Lakini ukiwauliza mara ngapi wamewahi kuwa katika majira ya kimungu, utagundua kila wakati huyu anayeitwa mwaminio amekuwa ni muasi, amekuwa mbali, amekuwa akiyakwepa majira ya kimungu katika maisha yake. Na nimekuja kugundua niliposoma Biblia nikajua katika majira ya kimungu hapo Mungu yupo. Narudia tena, katika majira ya kimungu hapo Mungu yupo. Na ni yeye ndiye aliyesema analiangalia neno lake ili apate kutimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usiku wa leo tutaomba majira kadhaa ambayo ninaamini katika mwezi huu wa 8 tutakuwa tumeanza vizuri. Lakini namshukuru Mungu kwa mhubiri aliyotangulia wa maombi, ametuletea majira, lakini pengine hatukuyatambua. Lakini alileta majira. Amen. Na alikuwa akihimiza sana kwa habari ya namna ya kuomba. Ni majira Mungu ameyaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira ya baraka, na usipojua kukaa katika majira ya kimungu ambayo yanapatana na baraka, ni vigumu kubarikiwa. Uwe mnena kwa lugha, uwe mpanda milima kwa maombi, hata kule mabondeni ukiomba, Lakini kama hujatambua majira ya Mungu ambaye ameyaweka, labda niseme hivi, nianze kusema hivi. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi. Amen. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inazungumza hiyo habari. Sasa kumbe kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi. Na ina maana kwamba kila kipindi cha wakati huwa kinabebaga jambo. Amen. Sijui kama Kiswahili kinaenda kinaeleweka vizuri. Tuko sawa? Kwa kila kipindi cha wakati ambapo ni season, amen, huwa kuna jambo. Amen. Na hilo jambo huwa linabeba kusudi, purpose. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna kipindi cha wakati cha kubarikiwa, lakini huwa kinabeba jambo ambalo sisi jambo hilo litatuhitaji tufungamane nalo, lituingize katika season. Amen. Ili kusudi la kubarikiwa liweze kuonekana au kupatikana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna season of revival. Wakati mwingi huwa kwa sababu ya shughuli nyingi. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jiangalieni msije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajilia kama mtego, maana ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa nchi. Kuna masumbufu ya maisha ambayo yakiendelea sana ndani ya maisha haikosi. Unaweza kumpata huyo mtu anaanza kudrop spiritual, anaanza kushuka, anaanza kupoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu zile alizokuwa nazo mwanzoni za kumpenda Mungu na kumtaka na kumtumikia, unaona zinaanza kupotea. Hazipotei kwa sababu ametenda dhambi, hapana. Zinapotea kwa sababu akili yake, mawazo yake na nguvu zake unakuta amezielekeza sana katika mambo ya kimaisha kuliko mambo ya Mungu. Na mtu naongea naye usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba ametenda dhambi, amelemewa, ada iko hapo, school fees, house rent, sijui mambo ya jamii. Unakuta akili yake inachotwa, mawazo yake yanachotwa, nguvu zake zinachotwa, zinaelekezwa nje ya mambo ya kimungu. Sasa huyu mtu spiritually anaanza kupoteza ile nguvu, anaanza kupoteza uwezo. Na hapo ndipo Yesu akatoa angalizo, akasema jihadharini sana, jihadharini sana, msije mkalemewa. Kumbe kulemewa kupo, pamoja na mambo ambayo yanakuwa excess katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale yamsumbuayo mwanadamu katika kila siku. Amen. Kwa hiyo tunahitaji season ya revival, lakini wakati mwingine tunahitaji season ya breakthrough kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unajaribu hiki unaona hakipiti, unajaribu hiki unaona kama kiwezekaniki, ukijaribu mahali kwingine unaona kama unashindwa. Sasa kipindi kama hicho, kwa watu wengi wasiojua, badala ya kumkaribia Mungu wanaenda mbali na Mungu, na wanapozidi kwenda mbali na Mungu, ule msaada ambao Mungu angeutuma kwao, ile nguvu ambayo Mungu angetuma kwao, ule uwezo wa kupenya, uwezo wa kupita, unakuta hawana. Unakuta Mkristo au muaminio anakuwa katika kama aliyefungwa katika gereza. Lakini katika imani yetu katika Kristo Yesu tunayo breakthrough, tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapita katika magumu, ha? Tunapita katika hali zote, na ndivyo Mungu ametupa huo uwezo. Lakini je, twayatambua majira hayo Ambayo Mungu mwenyewe atayatumia kwetu. Amen. Ili sisi tupite. Lakini pia kuna majira mengine ambayo tunaita ni divine favor, majira ya kibali. Kwa nini tunahitaji majira ya kibali? Kwa sababu katika kipindi cha wakati ambacho ndio season hicho, mwanadamu anaweza akaingiliwa kipindi cha wakati wa maisha yake, badala ya nuru akawekewa giza, akawekewa spirit of rejection, akawekewa spirit of hatred, akajikuta anakataliwa, anachukiwa na hajafanya kitu chochote, kwa sababu kwenye kipindi cha wakati cha maisha yake anakuta anapata mashambulizi, yawe ya kwake, yawe ya kifamilia, yawe ya kazi, yawe ya kibiashara. Unakuta kile kipindi anaona kama sasa ni dunia imemkataa, ni kama dunia imempiga teke, kama yuko peke yake, kama vile Yohana alivyokuwa katika kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikifika wakati kama huo, tunasema unahitaji kibali cha Mungu. Kibali ndio kitakufanya Mungu akusikie, na kibali kitafanya wanadamu pia wakukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naongelea kwa nini? Kwa sababu tunaanza majira mapya. Kuna haja ya kujioji. Miezi yote 7 umetembeaje? Miezi yote 7 umekabiliwa na nini? Miezi yote 7 umeshambuliwa na nini? Na nini kikupasacho kufanya sasa? Maana ndio tunaelekea kumaliza mwaka. Je, historia ya mwaka huu utaimaliza kama ile mwaka jana? Je, utaimaliza kama ile mwaka juzi yenye machozi, yenye manunguniko mengi? Sasa kama unataka majira yaje mengine, lazima utengeneze wakati unaokubaliana na Mungu. Unajua katika taifa la Israel nasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, inatuonyesha kwamba kulikuwa kuna kabila moja la Isakari. Isakari, wakati wana wa Isakari. Wana wa Isakari, Mungu hakuwapa ukuhani, Mungu hakuwapa ulawi, Mungu hakuwapa kuwa manabii katika kipindi kile. Hapana, Mungu hakuwapa kuwa katika ufalme. Maana anasema Mungu aliwapa kitu kimoja, akili za kujua nyakati. Amen. Ili Israeli wote waende chini ya amri yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi hatuna kabila sasa kama la Isakari ambalo Mungu amelipa akili ili makabila mengine yote wapate kutazama hao watu waliopewa akili za kujua nyakati. Sasa sisi tunaendaje? Kama Mungu alilipa taifa la Israeli kabila mojawapo na akalipa akili za kujua nyakati, sisi twaendaje? Sisi tupataje kujua nyakati? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nijibu rahisi. Nijibu rahisi. Nyakati zote unazozihitaji utazipata kwa madhabahu. Ziko kwa kuhani wa Bwana. Ziko kwa mtumishi wa Mungu, askofu wetu. Amen. Lakini naweza nikauliza swali, wangapi anapokuwepo hapa na wao wanakuwepo? Wangapi anapokuwa kwa madhabahu na wao wanakuwa? Maana yeye ni mjumbe wa Bwana. Kuna wakati wanafikiria sana kwa habari ya Zekaria ambaye alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeth. Hawa walikuwa ni watu wenye umri mkubwa sana, na kwao kulikuwa hakuna uzao. Lakini Biblia inaniambia kuna siku kura ilimwangukia Zekaria apate kuingia hekaluni na apate kufukiza uvumba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu huwa mimi nawaza, sijui kama umewahi kuwaza kama mimi ninavyowaza. Na wakati kura imemwangukia yeye kuwako madhabahuni apate kufukiza uvumba, maandiko anasema siku hiyo hiyo ndio malaika wa Bwana alipomtokea. Akamwambia Zekaria, maombi yako na dua yako vimesikiwa, nawe utapata mtoto wa kiume atakayeitwa Yohana. Amen. Ni siku hiyo tu kura ilipomwangukia, majira aliyoingia madhabahuni, na ndio majira hayo hayo Alipopata majibu ya malaika. Amen. Sasa linakuja swali kwangu, wangapi inapowapasa wawepo kwenye madhabahu ya Bwana, wawepo katika nyumba ya Bwana, huwa hawapo? Inawapasa wawepo, lakini hawapo. Nikichukulia namna kwamba kama Zekaria kule ilimwangukia na akatoa excuse kwamba sitaweza kwenda madhabahuni, wapendwa, hilo jibu angelipata? Ha? Nasema hilo jibu angelipata? Situunge pamoja, angelipata? Asingelipata, eh? Sasa nisaidie kumuuliza jirani yako, mara ngapi unakosa wakati bishop yuko kwa madhabahu na ndio unakosa majibu yako? Sasa utamlaumu bishop? Utalaumu Mungu? Nani wa kulaumiwa? Mbona hujazungumza kwa ujasiri? Nani atalaumiwa? Utajilaumu mwenyewe. Sasa ukisema kwa nini Mungu amechelewa kunijibu? Ni Mungu anachelewa kujibu? Kwa sababu kuna andiko lake linasema yeye humpa mtu sawasawa na haja ya nini? Si ya moyo wake. Kwa hiyo na Biblia inasema kinachotarajiwa kikikawia huwa moyo unafanya nini? Unaugua. Kinachotarajiwa kikikawia moyo unaugua. Amen. Alafu bado Mungu anasema akawii kumpa mtu sawa sawa na haja ya nini? Ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inamaanisha nini? Chochote kinachokuumiza leo. Aha, ngoja nije hapo pazuri. Chochote kinachokutabisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa haya maandiko, ina maana kuna mahali mlipishana na Mungu. Maana yeye anasema hakawii kumpa mtu sawa sawa na haja ya nini? Ya moyo wake. Tena mahali pengine anasema akawii kutimiza ahadi zake kama wengine wengi wanavyodhani kukawia. Amen. Sasa kuchelewa kwa majibu ya wengi leo, ukiangalia sana, sio kwamba Mungu hakuwepo kuwajibu, ila wao hawakuwepo katika kupokea majibu yao. Mwambie jirani imeingia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anapokuwepo kuhani hapa, amen, yuko kwa ajili ya majibu yetu. Anaposimama mtumishi hapa, yuko kwa ajili ya majibu ya kila mmoja wetu. Ametumwa na Mungu ili aweze kuleta majibu. Lakini kama hautaelewa majira ya Mungu anapokutaka uwe kwa madhabahu yake, amen, ina maana umejipotezea majira yako ya kujibiwa. Nitakupata tu mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna majira hayo, lakini pia kuna wakati wa Mungu kuingilia kati maisha ya mtu, au ule uungu kuingilia kati maisha ya mtu, na ndio unafanana na huu wa kibali, ambapo leo hii tunashuhudia kwamba wakati Mungu anapotaka kuleta majibu kwa watu na anawakosa watu, anaotaka kuleta majibu kwa watu anawakosa watu. Na hiki ndicho Mungu amekuwa akiniambia mwaka huu, popote nitakapokwenda niwakumbushe watu kwamba Mungu ni Mungu wa majira. Amen. Na Mungu ni Mungu wa wakati, na Mungu ni Mungu wa kusudi. Amen. Hata saa hii tumesimama tuko mbele zake hapa. Amen. Liko kusudi la Mungu kwa mtu fulani. Na ninamuomba Mungu kabla hapajapambazuka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Wengine ni kuponywa, wengine ni kufunguliwa milango ya biashara. Amen. Wengine watatoka hapa kama wamekuwa connected katika business, katika shughuli zao mbalimbali. Sijui kama kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo ya kutambua tunapokwenda kwenye majira. Ni rahisi sana kupitia maisha ambayo unaweza yakawa sio mazuri, Sio ya kupendeza, sio yenye sifa njema. Inawezekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Mungu anapokuja kuyaleta majira mapya katika maisha yako, kuyaleta majira mapya katika maisha yako, ndio wakati ambapo Mungu anakuja kufungua milango. Amen. Kufungua nini? Kufungua milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majira ambayo Mungu anakusudia kuyaleta ni kukufungulia wewe mlango. Amen. Yohana alijibu akasema, hawezi mtu kupokea jambo lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Hawezi. Amen. Hawezi mtu kupokea jambo lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Yohana 3:27. Hawezi. Na kama hivyo ndivyo, basi kuna tahadhari ambayo inatuhitaji sana. Na hii tahadhari sio nyingine, ni kujua hivi vipindi vinne au vitano nitakavyokuambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati walikuwa mimi na neema kutembelewa na wageni. Amen. Na kila mgeni alipokuwa anakuja alionyesha nitakwenda kwake, yani anafurahia. Amen. Mmoja hasa wale kutoka South Africa. Wakija anasema, oh, lazima uje South Africa mwaka huu. No, mwaka siendi. Anakuja mwingine, lazima uje South Africa mwaka huu. Mpaka sasa nikasema wageni wote wakija South Africa wasiseme niende kwao, maana haitimii. Lakini ikatokea siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana, ndio ninaamini katika majira ya kimungu. Kwa hiyo akawa amekuja timu fulani ya wazungu, sikuwa na mazoea nayo sana, na walipokuwa wamekuja tukafurahi pamoja, tukawa na huduma pamoja. Mmoja akasema mwaka huu utakuwa South Africa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa mwaka huu maana yake ilikuwa ni mwaka jana. Nikajua pengine ni wale wale. Ni wale wale wale. Lakini ilipofika wakati fulani akaniambia, hebu tutumie documents zako. Sasa naweza nikatuma ikawa vile vile ni, lakini wacha nitume. Nikatuma. Lakini kumbe ndio ulikuwa wakati, ilikuwa ni majira, na nikapata mlango wa kuingia South Africa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikudhania, lakini ilikuwa majira. Sasa kilichofanya majira yatimie kwa kutokudhania kwangu ni kutii. Utii ule nilipoingiza ndani yangu ukaniunganisha na hiyo safari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapoteza fursa, maana wakati mwingine wanadhani si wakati wao, lakini kumbe wakati wao. Na yale ambayo wanatakiwa yafanye kwa utii tu, wao wanayadharau. Na wanapodharau wanapoteza majira. Lakini kumbe Mungu afanye vile ambavyo sisi tunaona. Mungu anafanya vile ambavyo yeye mwenyewe anaona. Mungu atafanya vile ambavyo yeye anataka. Lakini sisi kazi yetu ni kutii. Ni kufanya nini? Ni kutii. Ukiwa na mlango wa kutii, Bwana Yesu asifiwe sana, hiyo ni kama password. Kila mahali patafunguka ambapo Mungu anataka pafunguke. Amen. Sasa kwa sababu tumesema majira ni kipindi cha wakati, huwa ni kipindi ambacho Mungu analeta radha. Analeta radha katika maisha yetu. Kipindi cha Mungu au majira ya Mungu katika maisha yetu ni Mungu kutuongezea radha. Unajua radha eh? Ha? Kama ukilamba sukari unaisikia sukari, kuweka chumvi, kuweka pilipili. Sasa season ya Mungu inapokuja kwenye maisha yetu, ni Mungu anataka kutuongezea radha kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa kimaelezo, sasa tukianza kuangalia utaona kwamba kuna majira au kuna kipindi cha wakati cha namna kama tano hivi, na nataka usijue sana. Hiki ndicho unakuta mara nyingi kinatengeneza majira ya kimungu ukiambatana nacho, ukienda nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Cha kwanza ujue kabisa kuna majira ambayo Mungu atayataka kwako yasiyobadilika. Yasiyo nini? Yasiyobadilika.
Ukisoma katika Genesis chapter 1 and verse 14 utaona kwamba Mungu aliagawa maji, akaweka nuru, akaweka na giza, akaita nuru mchana, nuru usiku, na ikawa hivyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na majira yasiyobadilika kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, hata miaka, yaani usiku na mchana. Na Mungu anaweza akakuwekea majira katika kipindi cha mwaka. Kipindi cha nini? Cha mwaka. Mungu akaweka majira. Sasa haya majira yakawa ni majira ya kuabudu, yakawa ni majira ya utoaji, yakawa ni majira ya maombi, yakawa ni majira, lakini yatakuja majira yasiyobadilika kwako katika mwaka. Na wakati utakapoanza kubadilisha hayo majira, ndio wakati utakapoanza kwenda mbali na Mungu. Lazima uyajue kama muumini wa huduma hii au huduma mahali ulipo, majira gani ya kudumu katika mwaka au katika miaka au katika kuabudu kwako. Mungu ameyaweka hayo majira yasiyobadilika. Hebu sema majira yasiyobadilika. Sema tena majira yasiyobadilika, ambao leo ukitaka kufanya tathmini utaipata vizuri sana aina ya majira yasiyobadilika, kama kwako yanazingatiwa au hayazingatiwi. Majira gani uliowekewa, unayoyashikilia, unayoyaangalia kama taa iwakayo mahali pa giza? Majira gani? Wengine wameshika labda ni Jumapili tu, lakini je, tumewekewa Jumapili peke yake kuja kukutana na Mungu wetu, kuja kumsikia Mungu wetu? Pengine labda kuna morning glory, lakini umeshaiua. Pengine Mungu alikuwa anataka majira kama hayo yawe ni majira yako ya mwaka, asubuhi kabla kitu kingine ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu naongea naye hapa. Aha. Lakini pia kuna kipindi ambacho Mungu huwa anafunua jambo, tunaita revealed times. Nayo ni majira ya Mungu. Pengine si jana, si juzi, lakini anaweza kalifunua sasa hivi, anaweza kulifunua wakati huu, hilo jambo ambalo yeye mwenyewe ataona vema. Unajua kuna wakati ambapo wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Paulo walimuuliza Paulo kwa habari ya lini ya ujio wa Kristo katika dunia. Inawezekana walikuwa na mipango yao fulani, lakini wakijua siku zimekaribia, basi wageuke waende kama neno linavyotaka. Lakini Paulo aliwaambia hiyo sio kazi yenu kujua ni lini atakapokuja, lakini kazi yao ni kukaa katika yale ambayo alikuwa anayafunua kwao. Na ndivyo anavyosema katika kitabu cha Thessalonike kwanza chapter 5 verse 1. Kuna wakati ambapo Mungu atakuja tu na akakupa agizo fulani, utembee nalo hilo agizo, ulifanye kwenye maisha yako, na ndilo ambalo litakuwa limekubebea majibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe kwamba kuna revealed times. Inaweza kawa isiwe kama ile wakati mwingine uliozoea. Huo wakati utakaofunuliwa ukaja na mambo mapya, ili uenende na hayo mambo mapya, ili ufanye hayo mambo mapya ambayo Mungu atataka uyafanye. Na hayo mambo Mungu yuko ndani yake, lakini bado utawekewa uchaguzi wa kufanya na kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya tatu tunaita prophetic period, kipindi cha unabii. Mungu anaweza ongea na wewe katika namna ya kiunabii, kunayaeleza yasiyokuwako kana kwamba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyaeleza yasiyokuwako, usiyoyatarajia, usiyoyafikiria, hayakuwepo kwenu, hayakuwepo kwa wazazi wako, lakini wewe ukaambiwa mambo hayo. Historia inaweza ikakushikilia asitimie. Mtazamo wa kuangalia familia uliyotokea inaweza kuwa kikwazo cha kuto kuliangalia neno la wakati ambalo Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kwetu kulikuwa hakuna mtumishi miaka yote ya kizazi kimekuwepo, kulikuwa hakuna mtumishi, hakuna mhubiri, lakini likaja kwangu. Lakini nilipokuja angalia nani amewahi kuwa mhubiri, hakuna.
Lakini kajikubali mimi ninaweza kuwa mche mororo unaochipuka katika hilo jangwa la kutokuwa na watumishi katika familia, na ndivyo ikawa hivyo mpaka leo. Amen. Lakini ilikuja kwa namna ya tamko. Kuna mtu alinenea wakati huo na nikalikuta kwenye mazingira tofauti kabisa, wala sikuwaza kama inaweza ikatokea, wala sikuamini kama inaweza nikawa ni mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sikuidharau hiyo sauti. Mara kadhaa tunaambiwa mambo ambayo pengine yako nje ya fahamu zetu, nje ya akili zetu, ili kutuweka mahali ambapo Mungu anataka. Yanakuwa ni majira ya Mungu kupea visit katika maisha yetu, lakini si wengi wenye jicho la kuona au wenye sikio la kusikia. Lakini pengine unaweza kuambiwa, labda mimi nafarijiwa tu, labda mimi nafarijiwa tu, mbona kwetu hamna mtu kama hiyo, mbona kwetu hamna mtu aliyobarikiwa kama hivyo ninavyoongelewa mimi, mbona kwetu hakuna mtu aliyeinuka kimaisha. Sasa kumbe kwako limekuja kama kipindi cha ni majira yamekuja kwenye kipindi cha unabii ambacho Mungu amezungumza nawe direct, pengine akaacha wengi sana akuongea nao. Wakati mimi kipindi hicho kinakuja kwangu tulikuwa watu kama 1200, lakini ilimchukua mhubiri dakika 10 anipate mimi. Yeye ananiona, lakini mimi sidhani kama ni mimi. Nilikuwa wa kawaida, nilikuwa muumini wa kawaida, naye anijui, ametoka nchi ya mbali. Akazungumza juu ya utumishi. Akizungumza wewe hapo, mimi namwangalia mwenzako, ni wewe au ni wewe? Mimi nimejiondoa, sipo hapo, sijiamini kama ni mimi. Karibu dakika 5, wewe hapo katikati ya watu, wewe umevaa nguo nyeupe na mimi namtafuta nani aliyevaa nguo nyeupe, naambia si wewe unaitwa. Lakini mwisho aliamua kunifuata nilipo, akaniambia ni wewe hapo. Nikamwambia mimi? Hakuna mhubiri, hakuna kwetu mtu amewahi kufika hiyo level naizungumza. Lakini nilikubali kukaa, kunyenyekea, nikawa vile ambavyo niko leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ile tunaita appointed time. Appointed time, wakati ambao Mungu ameuteua kwetu sisi. Sijui kwa huduma yenu ukoje, lakini kila mtumishi huwa anapewaga appointed time ya kuweza kuongoza huduma. Anapewa siku, anapewa jambo fulani alifanya wakati fulani, kama hili sasa la leo. Lakini sio wote wenye sikio la kusikia au wenye utii wa kuja. Heri wewe ambaye uko leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo sasa ndio wakati ambapo pekee Mungu huyafunuaga majira ya mtu aliyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu analeta vipindi vyake wakati huu. Kama kipindi ambacho kimeisha hapa kilikuwa kipindi cha revival. Mimi nilikiona kama revival ya kimaombi ambayo tumeletewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nani alitambua hiyo revival ya kimaombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe kuna mtu Mungu alikuwa anataka auishe hali yake ya ndani, amrejeshe tena, na ndio maana mpaka nguvu zikaombwa hapo. Mungu arejeshe, atuvike tena nguvu. Mungu arejeshe tena nguvu, kwamba kuna mtu spiritually alikuwa tayari karibu na kuzimia kwa habari ya maombi, lakini ilikuwa ni appointed time kwake, ni majira ambayo Mungu ameleta kwake apate kuyainua, apate kumuinua tena katika eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Numbers number 9 and verse 2, 3 and 7 utakuta kwa habari ya Mungu kufanya jambo kwa wakati alioteua na kuambia watu wafanye jambo kama ni la utoaji kwa wakati alioteua na aina gani, hata na matoleo pia. Wakati mwingine huwa tunataka tujiweke kwenye sheria, lakini wacha nikwambie leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anaweza kaja kinyume na sheria uliyoizoea, ikiwa kama ameteua wakati huo ili kuyafungua majira fulani katika maisha yako, labda majira ya breakthrough, labda majira ya blessings, labda moment ya divine intervention, Mungu anataka kuingiza jambo fulani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akaja wakati huo akateua kipindi fulani katika vipindi ulivyozoea katika maisha yako, lakini kuja kwake kukawa ni kwa tofauti kwako. Hakutajengewa mazingira uliyoyazoea, hakutajengewa ile namna ambayo unaenda nayo kila siku, na hapo hapo kama roho ya kutokukubaliana na wakati teule ambao Mungu ameuteua kwa ajili ya jambo fulani lifanyike na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Au namna ile ambayo Mungu atakupa uenende, ujue kitakachopotea kwenye maisha yako ni majira. Na ile majira itakukosesha kipindi cha wakati katika maisha yako ambacho kingezaa, kingeanzisha, kingeweka jambo fulani jipya katika maisha. Sasa hapa ndipo nakuja kuona watu wa Mungu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na hasa maarifa yapatanayo na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema majira. Sema tena majira. Sasa nataka tumuombe Mungu. Nataka tumuombe Mungu usiku wa leo. Kuna majira yamekuwa yanapita na wewe. Kuna kipindi cha wakati ambacho yamkini kimekuwa si salama sana katika miezi 7 iliyopita. Nataka nimsihi Mungu katika mwezi wa 8 na kuendelea, Mungu alete majira mapya kwako. Amen. Alete majira mapya kwa familia yako. Alete majira mapya kwa kazi yako. Alete majira mapya ya kwenda mbele za Mungu. Usiende kama kimazoea kama zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu sio dhalimu. Mungu sio nani? Asahau au adharau namna yako kwenda mbele za Mungu. Maana anasema ndiyo ninayowafundisha ili mpate nini? Faida. Niwaongoze katika njia iwapasayo kuiendea. Lakini jambo moja la kuelewa siku zote za maisha yako kwamba Mungu ameweka majira ya namna gani na njia ipi ambayo Mungu anayoitumia. Je, ataitumia kwa kukupa majira ya kuangalia kwa mwaka mzima? Je, atakuja na kipindi cha unabii kwako? Atakuja kwa njia gani? Sijui kama kuna mtu naongea naye. Atakuja kwa njia gani? Hicho ndicho ambacho tunapaswa kukifahamu wakati wote wa kuamini kwetu. Vinginevyo au hatari mojawapo itakuwa ni maisha yale yale yatakayojirudia siku zote. Siku zote. Kuna mahali Mungu alinituma. Aliniambia nenda kahubiri mahali fulani karibu na Mlima Meru. Kama kuna geography umesoma darasa la 3, la 4, huko la 5, kuna mlima unaoitwa Mlima Meru. Mlima Meru ni mlima mwingine ambao uko jirani na Mlima Kilimanjaro. Mungu akanituma huko. Sikuwahi kuamini kama naweza nikaenda, lakini nikafunuliwa jambo kwamba hiki ni kipindi cha kwenda huko. Leo ninapoongea na wewe, nina kanisa kubwa kuliko hata kanisa la makao makuu nilipo mimi. Kubwa. Inakuwa kwa kasi mno. Nawaza, je, nisingekubali majira hayo kwenda, ina maana hao watu nisingewapata. Na ndivyo Mungu anavyofanya kazi, wapendwa. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Tuna watu leo wamepoteza sana majira ya Mungu. Na shetani alipogundua umepotea kwenye majira ya Mungu, yeye akakuletea majira yake. Ndio hayo, haikosi huzuni, haikosi kilio, haikosi manunguniko, haikosi mambo mbalimbali kukupitia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namwamini Mungu, namwamini Mungu sana kwamba tutakapoingia kwenye maombi tunaweza tukayakataa hayo majira, lakini pia tukamuomba Mungu atukumbuke tena katika yale majira tuliyoyapoteza. Amen. Na Mungu akitukumbuka katika yale majira tuliyoyapoteza, ninaamini Kuna watu watamaliza mwaka huu kicheko cha Sara kikiwa katika vinywa vyao. Kuna mtu naongea naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kicheko cha Sara utacheka na utaucheka wakati unaokuja. Hautauona wakati unaokuja kama ni wakati wa machozi. Hautauona wakati unaokuja kama ni wakati wa kilio, bali utajikuta utaanza kuona wakati unaokuja ni wakati wa shangwe na furaha kwenye maisha yako na kwenye kazi na kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwambie Mungu kwamba kipindi au majira tunayoyapitia Mungu ameyamalize, hasa yale yako negative na maisha yetu. Inawezekana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kila utakalokusudia litathibitika ndani yako. Sasa usiku wa leo kusudia yawe ni season ya rejection, kusudia Mungu aiondoe. Mwambie Mungu enough is enough. Akutoe hapo. Kama ni ya umaskini akutoe hapo. Amen. Kama ni ya mashambulizi ya magonjwa Mungu akutoe hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekuwa mtu ambaye unatembelea majira yanayokuletea habari mbaya mbaya, Mungu akutoe hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka majira yatakayotuletea habari njema. Habari nini? Habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatembelea majira ambayo unakuta unafanya kazi sana na hakuna matokeo mazuri, basi Mungu akuondoe kwenye hicho kipindi. Atengeneze kipindi ambacho utakapoweka mikono yako itabarikiwa na Bwana. Na kama unatembea kwenye majira ambayo ni kama milango yako yote imefungwa, hakuna kinachofanyika kwako, ukijaribu huku umefunga, ukijaribu huku, Mungu ayaondoe hayo majira, akalete majira milango iliyo wazi mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaomba, na mimi naamini nitaacha kama mtu anapokea muujiza wake. Ninamwamini Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwamini Mungu sana. Juzi majuzi tu amekuja mama mmoja. Huyo mama kwa muda wa miaka 13, miaka mingapi? 13, 13 good years. Alikuwa kuna severe bleeding continuous. Alikuwa anaishi kwa masindano, anapaka pigwe masindano, na ikafika mahali hata akipigwa masindano damu inaendelea kutoka. Miaka 13 mume akamwacha, akaona haiwezekani kukaa na huyu kwa hali kama hiyo, akarudi kwao. Aliporudi tu akapata neema ya kuolewa, lakini alikataa kuolewa kwa sababu ya adha, kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa inapita kwenye mwili wake. Lakini yule bwana akasema tutamwamini Mungu, tukawa tunakuwa tunaomba, na ni treasurer wa kanisa fulani, ni treasurer wa kanisa fulani, mpaka mchungaji wake naye akawa amechoka. Mchungaji wake akasema, sasa wacha nikuombee Mungu akuinulie mtu atakaye kuombea hiyo shida ishe kwa mwili. Baada ya muda kidogo nikamwona amekuja siku moja kanisani, akanieleza hiyo shida ya miaka 13. Kwa neema nimewahi kusoma kwenye Biblia nikampata wa miaka 12. Au si huko? Wa miaka mingapi? 12. Sasa nikasema miaka 13 sijawahi kumsikia. Lakini andiko moja ambalo nasema kwa John 14:12, amin amin naambia, Yesu akasema, anasema mambo yale niliyoyafanya nanyi mtayafanya, na makubwa kuliko hayo nami nitayafanya. Nikashikamata hilo neno. Tukaomba na huyu mama. Tukaomba mara mbili. Alikuwa anakuja every Wednesday kwa sababu anatokea mbali. Ya pili anakuja akatoa taarifa kwamba imepungua kwa kiwango kikubwa. Alipokuja kuomba imeisha. Sasa na miaka mingi kiasi. Lakini pamoja na miaka mingi amekuja na deni moja kubwa. Anasema nataka watoto mapacha, twins.
Sasa niko kwenye mpango mkali, mkakati wa kuombea apate twins. Na kila anapokuja amejiwekea majira, anayo sadaka ya twins. Na anasema hao twins watanyonya maziwa yake miezi 6 ndio abebe na wengine tena wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado tunaamini inawezekana. Kama kuna aliyeponya hilo tatizo, hata mlango huu wa kupata watoto anaweza akapata. Sasa mimi nakuja kwako, nataka utambue majira gani unayoyapitia sasa kimaisha. Majira gani unayopita nayo sasa kwenye ndoa. Majira gani unayopita sasa kwenye utumishi wako. Majira gani unayopitia sasa? Je, ni chanzo cha furaha au ni huzuni kila siku? Lakini kwa kuwa Mungu ametuletea sehemu hii muhimu ya kushughulika na majira, basi anataka kukomesha majira fulani ili aanzishe majira mengine katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba, alafu baadaye muda kidogo nitakuachia ili wewe uyaripoti majira yanayopita kwenye maisha. Pengine umechelewa mahali fulani, labda ni ndoa. Amen. Pengine umechelewa mahali fulani, labda kuwa promoted kazini. Amen. Labda umechelewa mahali fulani, kila unachokifanya una fail. Kuna failure kubwa. Labda uko hapo. Naamini kila mmoja inawezekana anayo majira yasiyompendeza. Sasa hayo wacha niyatabirie kuwa leo ni siku ya mwisho. Hayataenda na wewe mwezi wa 8. Hayatasafiri na wewe mwezi wa 8. Hautafunikwa na hilo giza ndani ya mwezi wa 8. Kama kuna giza lilikuwepo, hata nuru nayo iliumbwa. Mungu akalete majira ya nuru katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukasimama. Naweza tukasimama tukaomba. Tunaweza tukasimama tukaomba. Haleluya. Dakika mbili tatu. Hebu fikiria Mungu amekupa nafasi hii. Majira gani utayaripoti mbele ya Mungu? Umwambie Mungu imetosha. Umwambie Mungu sasa basi. Umwambie Mungu no more pain katika jambo hili. No more distress. No more confusion. Kipi utakachomwambia Mungu? Kipi utakachomwambia Mungu? Kuna delay ya namna gani umepitia? Kama Mungu anakupa nafasi sasa, utamuomba akuondolee season ya namna gani? Spiritually, physically, kwenye family, kwenye kazi, kwa biashara zako. Kuna season ya namna gani utakaomwambia Mungu sasa kwamba enough is enough. Enough is enough. Una pengine umepitia katika season ya kung'ang'ana sana. Kuna mambo ambayo unaona unang'ang'ana nayo sana, labda unahitaji season ya breakthrough katika jambo hilo. Pengine unahitaji season ya favor, lakini kabla hizo season hatujaziita, nataka tumwambie Mungu akomeshe hizi, na zingine pengine zinatembea generation to generation. Unakuta ilisumbua kizazi ya baba au kizazi ya mama, na sasa inasumbua katika maisha yako. Ni family pattern fulani inakula watoto wa kike, inakula watoto wa kiume. Nataka urudi ndani ya moyo wako kabla tujaomba. Alafu mimi nitakupa zile ambazo nasikia Roho ananiongoza tuombe. Alafu Taomba. Kuna season gani inapita? Kuna mwingine ni dawa, unaona maradhi, magonjwa na madhaifu hayakuachii. Ukipita hili linakuja lingine, ukipita hilo linakuja lingine. Mwingine uko na financial crisis, kila kitu kinachohusu fedha, kinachoitwa fedha kwako ni kigumu. Season gani unapitia kwa maisha? Ninasikia usiku wa leo Mungu anataka kufungua majira mapya kwa mtu. Ninasikia kwa roho yangu kuna season ya breakthrough, kuna divine intervention Mungu anataka kuifanya, moment of divine intervention. Yes. Mmoja anapitia katika season ya hardship. Mambo ni magumu kila upande. Mambo ni magumu kila upande. Season of false accusation. Mashtaka ya uongo yanakuandama. Hata ile kitu hujafanya wewe, lakini unasingiziwa ni wewe. Ni majira yamekuandama hayo. Mwingine kiroho unashuka tu, hata unajiuliza mbona siko kama zamani? Yaani kiroho unashuka tu, wewe mwenyewe unajua, wala kuna mtu anakuambia. Unasikia kiroho unashuka, ile nguvu ya kumpenda Mungu inapotea, ile nguvu ya kuja kanisani unaona kama inapotea. Spiritual retardation. Majira gani yanapita kwako? Ya kufeli at the edge of success. Unakaribia kwenye kona ya kubarikiwa, unaona kila kitu kimefunguka, ghafla unaona kimefunga. Nataka ufikirie, sababu utapata nafasi, lakini mimi nataka nipite na wewe maeneo kadha wa kadha. Nitaomba sauti yako, nitaomba bidii yako, na nitaiomba nguvu yako. Are you ready? Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Natupata kwa Kiswahili hiki. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sauti yako ni muhimu sana. Sauti yako inaweza kuwa ina nguvu kuliko kombora la Mjapani. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa wote. Huu wa mwezi wa 8. Huu ni mwezi mwingine katika miezi ambayo tayari nimeishi. Ni mwezi wa 8. Ni majira mapya unayoyaleta kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Usiku wa leo Baba, ukayatazame maisha yangu. Baba, ukayatazame maisha yangu. Baba, ukayatazame majira yangu. Nimepita kwenye majira mbalimbali, mengine yameutesa moyo wangu, mengine yamenitoa machozi, mengine yamenikatisha tamaa. Ninapokuja mwezi huu wa 8, tarehe ya pili mbele zako Baba, ninaomba katika jina la Yesu, majira yoyote niliyoyapoteza kwa adui yangu, kwa watesi wangu, nikaingia katika mitego yake, ninaomba usiku wa leo Ukanitoe kwenye majira yoyote yanayokaliwa na nguvu nyingine katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kipindi cha wakati kwa miaka ya maisha yangu kilichoingiliwa na roho ya kukataliwa, usiku wa leo ninakataa roho ya kukataliwa, ninaipinga roho ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninayafuta majira ya roho ya kukataliwa kuenenda na maisha yangu, kuenenda na kazi yangu, kuenenda na biashara zangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Majira yoyote ya kukataliwa ninayakataa katika maisha yangu. Dakika moja, kataa majira ya kukataliwa. Kataa majira ya kukataliwa kazini. Kataa majira ya kukataliwa na customers wako. Kataa hayo majira ya kukataliwa. Yapinge hayo majira ya kukataliwa. Yes, kwa sauti pinga hayo majira ya kukataliwa katika jina la Yesu. Ikiwepo roho yoyote ya kukataliwa, ikiwepo roho yoyote ya kukataliwa bila sababu, ikiwepo roho yoyote ya kukataliwa na wakubwa kazini, ikiwepo roho yoyote ya kukataliwa iliyoingizwa kwa siri kwenye maisha yako, kataa hiyo roho ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kataa hiyo roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Ni roho mbaya ya kukataliwa, inakukosesha fursa, inakukosesha opportunities katika maisha yako katika jina la Yesu. Katika ndoa pia, ikiwepo roho ya kukataliwa, lazima kuna ucheleweshwaji katika eneo la ndoa itaonekana katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, enough is enough. Hii roho ya kukataliwa ninaikataa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kushindwa katika maisha yangu. Kushindwa, jitoe kwenye majira ya kushindwa. Kataa hiyo roho ya kushindwa, ondoa hiyo roho ya kushindwa, kanyaga hiyo roho ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kataa hiyo roho ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ninakataa kushindwa katika kona ya baraka zangu. Ninakataa kushindwa katika kona ya baraka zangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sema, ni usiku wa leo Bwana, majira ya kuwa jobless kwangu na kwa familia yetu, ninakataa roho ya kuwa jobless, roho ya kutokuwa na kitu katika jina la Yesu. Kila aliyesoma katika familia yetu ambaye sasa ni jobless, sema ninakataa hayo majira kwake, ninayaondoa hayo majira kwake. Anza kuondoa majira hayo. Wewe unaweza ukayaondoa majira hayo, wewe unaweza ukayapinga majira hayo, wewe unaweza kukataa. Kama sio kwako mwenyewe, nenda kwa ndugu zako. Kuna wale wamesoma, kuna wale wamemaliza chuo kikuu, wanasikia wengine wanaingia kwenye kazi, lakini huyu wa kwenu haingii kwenye kazi, huyu wa kwenu hapati kazi. Kataa hiyo roho ya jobless, kataa majira ya kuwa jobless katika jina la Yesu. Inawezekana umesomesha mtoto, inawezekana umesomesha mtoto amemaliza chuo kikuu, ulikuwa unatamani awe na kazi, lakini miaka inazidi kupita, ni kama kazi amenyang'anywa, ni kama kazi imechukuliwa. Mtoe kwenye majira ya kuwa jobless katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, Baba, kila mlango uliofungwa katika maisha yangu kwa miezi 7 iliyopita, fanya mwezi huu wa 8 mlango uliofunguliwa mbele yangu Iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwa wanafamilia, katika ndoa, kila mlango uliofungwa tangaza kufunguliwa sasa. Anza kutangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, niumbie majira mapya katika maisha yangu, nifanyie majira ya kicheko badala ya huzuni katika miaka ya maisha yangu. Nifanyie majira ya kicheko, nifanyie majira ya ushuhuda katika maisha yangu, katika jina la Yesu. A season of solution katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Season of excellence katika maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu. Mwezi huu wa 8 na kuendelea, season of financial sufficiency ifanye kwenye maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu majira matatu manne ambayo ungependa Mungu akufanyie. Yes. Ungependa Mungu ayafungue majira. Ungependa Mungu ayaweke wazi hayo majira. Yes. Kuna majira unayatamani. Kuna majira unayataka sana. Kuna majira ungependa yaje kwenye miaka ya maisha yako. Kama hujajenga, mwambie Mungu nifanyie majira ya kujenga. Yes, kama unatamani kuendesha, mwambie Mungu akufanyie majira sasa uendeshe na wewe. Yes, kama unataka kwenda ng'ambo, mwambie Mungu afanye majira ya kukufungulia mipaka ya kwenda nje. Yes, kuna kitu nasikia Mungu anataka kukifanya. Mungu akifanye kwako. Mwambie Mungu afungue, akufungulie hayo majira. Akufungulie majira mapya. Majira ya utoshelevu wa fedha. Majira ya utele katika maisha yako. Majira ya habari njema. Majira ya habari njema. Majira ya habari njema. Majira ya habari njema. Inawezekana kuna habari njema unatamani kusikia kwenye masikio yako. Mwambie Mungu afanye majira. Mungu akutengenezee majira mengine. Majira ya kuinuka kiuchumi. Yes. Majira ya kuinuka kibiashara. Majira ya kuinuka katika kazi. Majira ya kuinuka kibiashara. Majira ya ndoa. Majira ya kupata watoto kama una watoto. Mwambie Mungu. Usikae kimya. Mungu anataka kufungua majira. Inawezekana sauti ni ya kwako. Na kusafiri kote huko, kumbe sauti ni ya kwako. Ambia Mungu akufungulie majira. Majira ya kuongezeka kwenye kazi ya mikono yako. Majira ya kuwa na matunda kwenye kazi ya mikono yako. Yes. Majira. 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 Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8. Mungu ametuanzishia mwezi mpya. Mungu ametuanzishia majira mapya. Kwa nini usiombe Mungu akuanzishie majira mapya? Kwa nini usimwombe Baba akuanzishie majira mapya? Yes. Wacha Mungu afanye ziara kwako. Wacha Mungu afanye ziara kwa familia yako. Wacha Mungu afanye ziara kwa miaka ya maisha yako. Ninasikia. Ninasikia katika utumishi wako, omba majira mapya. Omba majira ambayo washirika hawajawahi kuiona ukitembea nayo. Hayajazoeleka mbele ya washirika. Majira mapya katika utumishi wako. Majira mapya katika uongozi wako. Majira mapya.
Katika huduma yako. Yes. Majira mapya. Majira ya kufunguliwa milango. Kuna mlango umetamani miaka mingi Mungu aufungue, lakini unaona kama umekaa mbali mno nao, umekaa mbali mno na familia yako. Ningependa kama utaweza kushika sadaka pamoja nami, uje nayo kwa madhabahu. Wewe gusisha tu kwa madhabahu, umwambie Mungu majira mapya. Gusisha tu, nataka hazina yako ilipo ndipo moyo wako uje. Umwambie tu Mungu majira mapya. Umwambie Jehova, niwekee majira mapya. Shika kitu kwenye mkono wako, tembea. Yuko Mungu aliyoponya mama miaka ile 13. Pengine ataanzisha majira ya mtu ya uzima kwenye mwili wako. Pengine ataanzisha majira ya uponyaji ya mtu. Yes. Fursa, opportunities never lost. Ikimisi mtu mmoja, asije akachukua mtu mwingine na fursa hii. Asije akachukua mtu mwingine nafasi hii. Wewe mwambie Mungu majira mapya. Ambia Mungu majira mapya. Shika chochote unachokiamini, ambie Mungu, ninajua mkesha huu haujaja bahati mbaya. Mkesha huu haujaja bahati mbaya. Mkesha huu haujaja bahati mbaya. Umekuja kunifungulia season. Umekuja kuniletea season. A new season, a great season kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Na madokta wengi. Wengi sana. Nisikilize kidogo vyombo. Nisikilize nikupe hii testimony, itakusaidia. Wakati imetokea separation ya baba yangu na mama yangu, ilinikuta mimi sasa ndio natakiwa niwe nifadhiliwe na baba kimasomo. Akili zipo za kutosha, uwezo hakuna. Na babangu alikuwa mkurugenzi, director. Wenzangu wote watano walikuwa wameshapita kiwango kikubwa cha kusaidiwa. Balaa likaniangukia mimi. Baba akawa ameenda na mwanamke mwingine. Mama yangu akawa hana uwezo. Ikaniangukia mimi. Wenzangu wameshapita, wameenda kwa vyuo vikuu. Walifuatana kiumri, wakafuatana kimasomo. Kwa hiyo pakakosekana mtu nani atasaidia mwingine, maana wote karibu wako vyuoni. Walikuwa na nafuu kubwa. Mimi ndio namaliza, natakiwa niende. Hakuna mtu wa kunisomesha. Wakati huo nilikuwa niko ni footballer. Nikawa nachezea Central Bank. Nikaanza kucheza nikijisomesha mimi mwenyewe. Nacheza mpira nalipwa, napeleka school fees mpaka nikamaliza. Mimi nikajisomesha mwenyewe sababu nilikuwa napenda kusoma. Na sikupata msaada wote wa baba yangu, na kaka zangu wote walikuwa wako chuo. Nilipomaliza diploma, wao wakawa wanaendelea kusoma. Ikalazimu mimi nitafute kazi niweze kusupport walioko huko juu waende. Na walienda kwa nguvu yangu mimi ambayo ilikuwa chini kielimu ukilinganisha na wao.
Walipomaliza hakuna aliyenikumbuka. Nisikilize vizuri. Hakuna aliyenikumbuka kusema kwamba kulikuwa kuna mdogo wetu huku naye angesoma akafika kama wao, kama sisi, sasa tumsaidie na yeye apande. Ile separation ilianza kwa baba ikatembea mpaka kwetu. Kwa hiyo wakapata kazi kwa kwenye vyuo vikuu wanafundisha, wengine wakawa ofisi ya rais, wote. Lakini sikuwahi kuona senti tano ya ndugu yangu damu moja. So mimi nikasoma kwa kujilipia, katu keti dakika moja, kwa kujilipia nikamaliza nikiwa na diploma ya electrical engineering, nikapata kazi nzuri sana. Cha ajabu, wao waliomaliza degree hawakuwa na mshahara kama naopata mimi. Pata kampuni moja ya wazungu. Lakini mama aliniambia, kwa sababu umenitunza na umetunza kaka zako wote na hakuna mmoja anayekukumbuka, Mungu atakukumbuka.
Amen.
Ndio huo ujumbe alinipa mama, Mungu hatakuacha hata kidogo. Alikuwa mzee. Baadaye nilipokuja kuokoka, vita ikaongezeka mara mbili. Maana nilipokuja nikaokoka, nikakaa kidogo, nika resign kazi yangu, nikaingia kwenye full time ministry. Hapo ndio hawakunitaka kabisa. Waliona kama sasa, maana nilikuwa sasa kazi nimeshafanya, nimeshaoa, niko na family na watoto wanasoma shule nzuri, maana niliwapeleka shule nzuri. Kwa hiyo ukaingia uadui namba 2. Hawa watoto nani atawasomesha? Na wewe umeacha kazi ya maana, sisi hatutakusomesha watoto wako. Lakini sikuwahi kuona hela zao hata before. Kwa hiyo kunisumbua sana. So nikaingia kwenye full time ministry. Kumbe kuna family spirit kwetu, kuna family pattern. Wanasoma sana, lakini kuna mipaka imewekwa, na hasa ya kwenda nchi za nje imewekwa. Babangu alikwenda nchi moja Uingereza, aliporudi akwenda tena. First born akaenda Ujerumani, aliporudi akwenda tena. Anayefuata akaenda Zimbabwe na CPA yake kichwani na CCA kichwani, mara moja hakwenda tena. Kakaangu ananifuata yuko ofisi ya rais, amestaafu na ameongezewa muda, ameenda Uturuki mara moja na kwenda tena. Anazungumza na wewe, Mungu amemsaidia, nimetembea nchi 11. Nchi ngapi? 11. Na 12 naenda kesho kutwa Amerika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wakidhani ni masomo ndio anafungua opportunities. Promotion does not come from east or west. It's coming from above. Na mimi nilipokuwa sasa ninaambatana na majira. Mimi nilikuwa naambatana na majira ya kanisa mpaka watu walikuwa nafikiri nimechanganyikiwa. Kumbe kila nilipokuwa ninayaandama majira, ninayafuata majira, amen, Mungu alikuwa ananifungulia mlango mmoja baada ya mwingine. Saa hii hao wote waliosoma hakuna anayelingana na maisha niliyokuwa nayo mimi. Hakuna anayelingana na mali ambazo Mungu amenibarikia. Hakuna aliyotembea nchi nyingi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilijifunza kuyaandama majira.
Mungu akisema kitu niko pale. Mungu akiniagiza kitu niko pale. Mungu akiniambia nitoe kitu niko pale. Mungu akiniambia nijitolee mwenyewe niko pale. Sasa hivi hata wakae vikao na mimi niko huku Kenya, hakuna kitakachoendelea, ni mpaka wanisubiri mimi last born, mtoto wa mwisho wa kiume, ndio nilokuwa lango la familia. Ninaomba Mungu akuletee majira ukawe lango la familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki ni kipindi kizuri sana, pengine ukiona cha kawaida, lakini Mungu amenielekeza nikifanye hiki. Inawezekana kuna mtu anayepitia maisha kama anayopitia, na pengine anafikiri atafia katika hiyo hali. Hapana, kama kuna Mungu aliyemtoa mhubiri anayekuhubiria leo, atakutoa na wewe katika jina la Yesu. Atakuvusha na wewe mahali. Amen. Majira ya Mungu yanapokuja kwako, wakati mwingine Mungu anauleta kwenye maisha yako. Amen. Na mimi namuomba Mungu sana usiku wa leo ukaweke history mpya kwa maisha yako. Mungu akakukumbuke. Mwambie jirani yako inawezekana. Tena mwambie yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mungu awabariki sana. Karibu baba.
The eighth month is a season of new beginning. Praise the Lord. I want us to just rise and just receive that word. Mary made a decree and said, let it be unto me according to your word. You know, when the word of God comes, it depends on the soil which receives it. It might just be another simple word, but this is such a prophetic word. It's like he has been with us for the last 3 Sundays. Amen. If you've been in this church, I've been talking about embracing a new season, a season of change. Amen. So let's just lift up our voices to God and just receive it. Let that word just settle in our spirit. You know, a season of favor, a season of grace, a season of breakthrough, a season of financial breakthrough. Let's just ask God that we are receiving that word. Let it settle in the soil of our spirits in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship. Can you just have the worship team come in the name of Jesus? Just receive that word. Just receive that word. Just receive that word. Just receive that word in the name of Jesus. Oh, Rika Baba la Mandirere Bobo Zaya. Oh, Rika Baba la Mandirere Bobo Zanta la Bara Bara Bara. Father, we receive the word. Father, we receive that word. Father, we receive the word in the name that is above every other name. Rika Baba la Mandirere Bo Shanta la Bara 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 Bara. Mazeke Bayanta la Mandirere Bobo Zanta. Father, we receive the word. We receive the word. We receive the word. We receive that word, O God. Father, your word will never return back unto you void, but it's going to accomplish the purpose that you've sent it for, even for our lives in the name of Jesus. We receive that word, O God. Marike Baba Shantara Bara Bara Bakoro Bontarara Baba Zaya. Bazeke Bayanta la Mandirere Boshanta. Bazoko Bayanta la Mandirere Bozanta. Father, we receive your word. We receive your word. We receive your word. We receive your word. In the name of Jesus, we receive your word. Baroko Baziki Bayanta la Mandirere Bobozaya. We receive your word. We receive your word. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. We receive that word. Worship team. In the name of Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.